Ndugu zangu wakazi wa Bukombe, mimi ni Bwana Saidi Muhina, kamanda wa TAKUKURU wilaya ya Bukombe. Ndugu zangu wana Bukombe, tupo katika kipindi cha uchaguzi wa serikali za mitaa, kipindi ambacho tunaenda kupata viongozi wetu wa serikali za mitaa wa ngazi za chini. Katika kipindi hiki, kwa sababu uchaguzi huu ni wa kisiasa, wapo wagombea ambao watakuja kujinadi ili waweze kuwa viongozi watakaotuongoza katika maeneo yetu. Wewe kama mwananchi, angalia kiongozi ambaye atakuletea maendeleo katika eneo lako, kiongozi ambaye utamchagua kutokana na ubora wake. Usije ukashawishiwa au ukashawishika kumchagua kwa sababu ya kukupa kitu chochote chenye thamani au kwa sababu ya kukupa hela. Chagua kiongozi kwa maendeleo yako. Chagua kiongozi ambaye ataenda kuikataa rushwa, na kwa kukataa huko rushwa tutapata kiongozi ambaye atatuletea maendeleo. Lakini niongezee kusema ya kwamba sisi kama wananchi wakati mwingine tuna tatizo la kuwasumbua ndugu zetu wanaokuja kuomba uongozi ili wachaguliwe. Tunakuwa wa kwanza wakati mwingine kuwaambia unatuachaje ili tukuchague. Hii sio lugha nzuri, ni lugha ya kumfanya kiongozi atoe hela ili umchague. Lakini pia nigeukie upande wa viongozi ambao wanaomba kura ili wachaguliwe. Wananchi wanakufahamu wewe ni nani, utendaji wako ukoje. Nenda kanadi sera zako wakuchague kwa ubora wako, lakini sio wakuchague kwa sababu unataka uwape hela ili upate uongozi. Ukifanya hivyo utakuwa unaenda kuzinunua kura na hutawafanyia kazi wananchi, utaona kwamba umewanunua wananchi. Baada ya kusema haya, nasema tena na tena, tukachague watu kwa ubora wao na sio kwa sababu ya hela, tuikatae rushwa. Hivyo nawakumbusha wananchi wote kuwa mapambano dhidi ya rushwa yanahitaji mashirikiano. Sisi kama TAKUKURU tupo mstari wa mbele kufuatilia na kudhibiti vitendo vya rushwa katika kipindi hiki cha uchaguzi. Niwakumbushe wagombea, wapambe wa wagombea na wananchi kuwa TAKUKURU tupo macho wakati wote, waache kujihusisha na vitendo vya rushwa.